Nimesema tumemaliza raundi hii ya maandamano. Najua na sitaki kusema kabla hatujazungumza, lakini nimesema utamaduni huo tutauendeleza maeneo mbalimbali ili tufike mahali tuone kwamba wananchi hawa wanaumia, wana umasikini ambao lazima tupiganie. Sisi na viongozi wenzangu katika meza kuu hii lazima tusimame kwa pamoja kuhakikisha mambo haya ya kihuni hayafanyiki tena. Ndugu zangu wa Arusha, najua wengine wenu mmetembea sana siku ya leo, mmechoka. Arusha mmechoka? Arusha mmechoka? Kwa hiyo ndugu zangu, nimalizie mkutano wa leo kwa kuomba sana wana Arusha na Watanzania wenzangu wanaonisikiliza mahali kokote walipo, tuchoke kulalamika. Sasa tuanze kufanya siasa za action, action, action. Lakini ili tuweze kufanya vyema siasa za action, ni lazima kwa kiwango kikubwa sana tujenge miundombinu ya vyama vya siasa vyenye nguvu vinavyoweza kusukuma action hiyo ikawezekana. Ndio sababu leo chama chenu Chadema kimeweza kuunganisha Watanzania wote, tukaingia barabarani. Tungekuwa sisi ni chama dhaifu, ni chama kisichokuwa na viongozi makini, tungekuwa ni chama ambacho hakijasimama kupambana kwa maumivu, leo CCM ingeturejesha kwenye mfumo wa chama kimoja siasa, jambo ambalo leo tunajivunia Chadema tumeweza kusimama tofauti nalo. Kamati kuu yetu iliamua tuwafikie Watanzania wengi iwezekanavyo kwa njia ya mapambano, tukianza na maandamano. Kwa hiyo siku ya tarehe 24 mwezi wa Januari tuliandamana katika jiji la Dar es Salaam, tukawakusanya Watanzania kwa maelfu na dunia nzima iliona. Katika maandamano ya jiji la Dar es Salaam tulitembea jumla ya kilomita 50 tukiyafikia na kuyapitia makundi mbalimbali ya Watanzania wenzetu walio wanachadema na wasio wanachadema. Kilomita 50. Tukamaliza Dar es Salaam tukaenda jiji la Mwanza. Katika jiji la Mwanza tulitembea jumla ya kilomita 46, maandamano kilomita 46. Tukapeleka ujumbe kwa wananchi wetu. Dar es Salaam tulipeleka ujumbe kwenye ofisi za Umoja wa Mataifa Dar es Salaam. Tukamaliza Mwanza, tukaenda Mbeya. Mbeya tumetembea jumla ya kilomita 43 katika jiji la Mbeya, tukipeleka ujumbe wetu, ujumbe wa kulikomboa taifa. Leo tuko Arusha. Kama alivyozungumza rafiki yangu ndugu yangu Lissu, tumetembea kilomita 30 na kilomita 30 tumekutana na Watanzania wenzetu maelfu na maelfu, kuanzia kule wanaita kwa mrefu, njia kwenda Moshi. Tumetembea mpaka kwenye uwanja huu ni zaidi ya kilomita 12. Tumepigwa na mvua kwa masaa, lakini hatukusimama kwa sababu dhamira yetu ni nyeupe. Kesho yetu ni muhimu kuliko kuogopa mvua. Kwa hiyo nawashukuru sana ndugu zangu kwamba mmekubali kunyeshewa na mvua. Najua wote wengi wenu mmeloa mahali hapa, Lakini malengo yetu na nia yetu kama chama, kiu yetu ya kulijenga taifa lenye mshikamano na utengamano na maisha ya furaha kwa kila mtu ni muhimu kuliko kuiogopa mvua. Kwa hiyo leo tunahitimisha azimio la kamati kuu la kuwa na mikutano ya maandamano kwenye majiji manne: Dar es Salaam, Mwanza, Mbeya na Arusha. Na ndugu zangu, tumetembea jumla ya kilomita 169 kwenye majiji hayo. Tunapomaliza mkutano wetu wa leo, kesho tunaondoka wote, tunakutana Mtwara. Wiki ijayo tutakutana Mtwara kwa wiki nzima, kamati kuu ya chama chetu na watendaji wakuu wa chama chetu. Tunakwenda kutengeneza azimio la Mtwara kwamba ni nini kitafuata chenye sura ya mapambano baada ya kumaliza mikutano na maandamano katika majiji manne tunayohitimisha leo katika mji na jiji la Arusha. Tukimaliza vikao vyetu Mtwara, tutalitangazia taifa hatua zinazofuata. Ndugu zangu, leo tunahitimisha raundi ya kwanza ya maandamano ya majiji manne katika nchi yetu. Katika kikao cha kamati kuu ya chama chenu, chama chetu, kilichokaa Dar es Salaam tarehe 8 Januari mwaka huu, na baada ya kamati kuu ya chama chenu kutafsiri kwa kina mwenendo wa nchi yetu, hali ya maisha ya wananchi, mwelekeo wa upatikanaji wa katiba mpya na mwelekeo wa mabadiliko ya mifumo yetu ya uchaguzi, tulijiridhisha pasipo na shaka kwamba Chama cha Mapinduzi hakitaki mabadiliko ya katiba, hakitaki katiba mpya, kinadanganya Watanzania, kinadanganya jamii ya kimataifa kwamba wanakusudia kweli kusimamia mageuzi ya mifumo ya uchaguzi katika nchi yetu, lakini ukweli wenzetu hawa hawana nia yoyote ya kufanya mabadiliko ya msingi, kurejesha utawala wa haki, utawala ulio huru, utawala ulioshirikishi kwa taifa letu.